Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa wazuri matukio kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma pamoja na Juma Lokole. Vile vile Mose Iyobo pamoja na ndugu yetu hapa MashaLove. Unaambiwa sasa hivi MashaLove pamoja na Mose Iyobo ni mtu na mpenzi wake. Mose Iyobo ambaye ni dancer wa Diamond Platnumz, ambaye amekaa naye kwa miaka mingi sana kama dancer pale WCB, miaka mingi toka Diamond anajitafuta mpaka amejipata. Hawa vijana kuna madensa ambao wameanza nao mpaka leo hii bado yupo nao, miongoni ni Mose Iyobo. Sasa unaambiwa sasa hivi Mose Iyobo pamoja na huyu MashaLove, penzi limekolea kweli kweli, penzi ni la moto sana. Yani pika pakua, yani ni pika pakua, wanalala sehemu moja, wanashinda sehemu moja, wanakula, yani hivyo mapenzi yao yametaradadi kweli kweli. Juma Lokole pamoja na Esma. Esma yeye kwenye page yake ya Instagram, kwenye story aliweza kuposti ujumbe akisema kwamba jamani, za ndani kabisa MashaLove na Mose Iyobo, mapenzi yamekuwa ya moto kweli kweli. Lakini yeye Esma akawa anaomba hawa watu wasijifiche sana kivile, kwa sababu mapenzi hayafichiki. Na kuna picha hapa ambazo Juma Lokole ameweza kuziposti kwenye page yake ya Instagram akionyesha Mose Iyobo pamoja na MashaLove wakiwa pamoja. Inaonekana kabisa wako very very romantic. Unamwona MashaLove kalegea kwa mwamba, hana ujanja. Yani MashaLove yule wa mambo mengi mengi, MashaLove yule wa matashtiti ya kutosha, kumbe ni pisi ya mwamba Mose Iyobo. Mwamba ambaye hanaga maneno mengi sana, hana drama nyingi sana Mose Iyobo huyu. Lakini ndio hivyo sasa, kashanasa kwa mwanadada MashaLove. Sasa ujumbe alioandika Esma kwenye page yake ya Instagram kwa anasema kwamba za ndani kabisa, za ndani kabisa, MashaLove na Mose Iyobo ni wapenzi. Acheni kujificha ficha jamani, kuweni kama mimi na bebi wangu. Kwa hiyo acheni kujificha ficha jamani, kuweni, wekeni wazi mapenzi yenu kama mimi ambavyo nimefanya. Huyu ni Esma anakuambia yeye mapenzi yake hajaficha, mwanaume wake hajamficha, ameamua kumweka public. Kwa hiyo anawashauri pia, anamshauri Mose Iyobo, anamshauri pia huyu dada yetu MashaLove wasifiche hili penzi lao, waliweke tu wazi, kwa sababu mmeshapendana nyie, hakuna mtu yeyote ambaye anakuja kuwabadilisha. Mkiamua kuachana mnaachana nyie, na mkiamua kudumu mtadumu nyie wenyewe, lakini sio kuanza kuficha ficha, unahofia labda watu watasema nini, si binadamu watanionaje, mara mimi na date na huyu mwanamke au mimi na date na huyu mwanaume, sio watanichukuliaje? Hapana. As long as mmeamua kupendana nyie wenyewe, basi mpendane hivyo hivyo, na wala msiwepo na ule mjadala kwamba mimi nakuja kuachana na huyu mwanamke au mwanaume. Sasa Juma Lokole baada ya kuwa na ule ujumbe wa ndugu yetu Esma akiambia kwamba jamani, Mose Iyobo pamoja na huyu dada ambaye ni MashaLove, wapo kwenye penzi zito, lakini wanaficha ficha, wanaogopa kuliweka public. Juma Lokole akaja akasema kwamba kumekucha, kumekucha jamani, kumekucha na makucha yake. Nimeanza lini mambo ya kuficha ficha, ya kuficha vitu mimi? Nimekaa nayo nimeshindwa kuficha. Kwa Juma Lokole ni mtu ambaye anakuwaga anajua vitu vingi sana vya mastaa, yani vitu vingi sana, lakini sasa shida ni kwamba kuvitoa, anakuwaga anasubiri time, ikifika time sahihi atatoa ukweli wote, kwa sababu ndo kazi yake ya umbea, ndo kazi yake kufuatilia mastaa, kufuatilia ukala nini, huyo kafanya nini, ye kwake ndo mishe zake ambazo anazipiga. Nasema kweli nimeamini hata keki ipo siku itakaa kwenye sahani moja na Bumunda. Leo hii Mose Iyobo kweli ni wa kutoka na MashaLove, kwamba Mose Iyobo amekosa wanawake kabisa mpaka anaenda kutembea na MashaLove. I say hii dunia acha nikae kimya. Nawaza tu Iyobo ndio awe anamfokea MashaLove ile sauti yake, alafu MashaLove apande juu, sijui itakuwaje. Huyu hapa Dida akaja kaka emoji ni emoji fulani hivi mtu analia anawaza kwa nini Esma umetoa siri hii. Anasema kwamba ESMA akamwambia kwamba wewe si upo na kaka, usikasirike. Wanasema kwamba sijapenda kwa kweli, Masha ni wa mafufu jamani. Wanasema kwamba uwi Moze ni fala kabisa, anaacha mwanamke anaenda kuchukua kituko ili iweje kwanza? Yaani binadamu sisi akili zetu si ni za kushikiwa. Sasa binadamu bana, kwani Masha ana ubaya gani mpaka watu muwe na mshangao kiasi hiko? Mbona ninyi mna sura mbovu na bado wanaume wanawapenda wanawake bana, imu acheni kunyali vya wenzenu. Wasema sema nini Masha, Masha ni mzuri kinyama, alafu unaweza kuta ni msikivu kinyama, ndio maana mchizi akatulia pale, kaamua kujiweka pale. Wasema kwamba Moze kaluka mkojo kaenda kukanyaga mavi, tena mavi ya asubuhi ni ya moto kweli kweli. Moze na mishangazi dam dam. Basi kwamba Moze huyu huyu jamani, shem darling jamani, kweli mapenzi hayana mwenyewe, nimeamini leo. Yaani kama kweli Moze Iyobo ameamua kuzama penzini na MASHALOVE, basi mapenzi hayana mwenyewe. Wasema Juma, unavyoweka ushahidi kwenye umbea utazani maswali ya darasani ya kuweka na mifano ulikuwa unaweka. Wasema kwamba du, Moze Iyobo niko pamoja na wewe mjomba wangu. Hivi shemeji MASHALOVE jana mlondokaje jamani? Maana mnapendana kweli kweli na niliwaona kabisa. Wasema isee, kweli hata asali tunaweza nywea chai kama kweli ndo mambo yamefikia huku. Kweli hata asali unanywea chai inawezekana ndio sana tu mzee baba. Wasema mtoto mdogo kujipaka ukubwa, kujikuta wewe ni mkubwa, wakidumu nite chula. Haya mje mniue sasa jamani, niko hapa. Wasema kwamba du, ameluka mkojo kaenda kukanyaga uhalo. Lo, huyu Moze kwa kweli hapana. Yaani unaendaje kudate na mwanamke kama MASHALOVE jamani? MASHALOVE jamani, kwani ana nini? Mbona naona watu wengi kama vile wanamkataa MASHALOVE. Kwani ana shida gani MASHALOVE jamani? Ana shida gani MASHALOVE? Mbona ni kawaida sana. Mambo ni mengi kweli kweli. Wasa kwamba mbona kama vile tunalazimisha vitu jamani, tumwacheni tu. Tumwacheni maisha yaendelee mengine. Kila mmoja ana hulka, ana uhuru wa kuwa na mpenzi yeyote ambaye anamtaka, ila sasa msilazimishe kila kitu mfanye ninyi, kila kitu mfanye ninyi. Jamani, hizo ilikuwa ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo kumehakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia, wewe unakuwa mtu wa kwanza kila siku kila wakati kujipatia taarifa zetu ambazo kila siku kila sekunde kila dakika unazipata. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly Mr. Beto wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi.